Naam, tusalie katika taarifa inayofungamana na sherehe za Krismasi. Familia mbili katika eneo bunge la Matayos kwenye kaunti ya Busia zinaomboleza vifo vya wapendwa wao baada ya kuaga dunia waking'ang'ania chakula cha msaada wa Krismasi katika boma la gavana wa kaunti hiyo Daktari Paul Otuoma, huku watu kadhaa wakiendelea kutibiwa kwenye hospitali mbalimbali katika kaunti hiyo. Hii ni baada ya wakazi kumiminika katika boma hilo ili kupata chakula cha bure cha sherehe za Krismasi. Miongoni mwa walioaga dunia ni mlemavu mmoja mwenye umri wa miaka 67 pamoja na ajuza wa umri wa miaka 81. Wakati wa kifo chao, wawili hao hawakuwa wamepokea chakula chochote cha msaada. Akithibitisha tukio hilo kwa njia ya simu, naibu kamishna wa kaunti ya Busia Solomon Komena amesema tayari uchunguzi unaendelea huku miili ya wawili ikitarajiwa kufanya upasuaji wa maiti.
Kati tulienda kung'ang'ana kwa mlango, mama mwingine pia nikampata mbele, ambao ni mama ya Mango. Mkono yangu hii iliumia kwa sababu ya kusukuma huyo mama. Ni mkongwe, hawezi kufanya nini, hawezi kufika pale kuangalia. Nilipata ni mama yangu Cecilia.
As a family, because our grandmother has gone at the time not expected, and they were called by the government to go there and to receive the gifts. We are calling upon the government to come in because there are so much that are required at the moment, so that familia, if possible, ipate haki.
Walianguka tu flat. Sasa vile walianguka flat na mamanga ako chini, kila mtu akamkanyagia kifua. Sasa kutoa hapo madhe tukapata tu madhe hawezi pumua, ndio wakaleta gari tukampeleka Lwanya. Kufika Lwanya wakasema ati wanamuongezea maji.
Tulikuwa na msukumano, watu wakasukumana, na ndugu yangu vile ni kilema, hana miguu, huwa anatumia baiskeli. So katika hiyo harakati watu walimsukuma na akaanguka chini, na inaonekana watu walimkanyaga. Kwa hivyo ni mtu mlemavu, hana mguu hata mmoja. So walimkanyaga na akakufa.
Na tusalie na suala lilo hilo la Krismasi.